Mimi naungana na Mbowe kwamba rais aunde tume ya kijaji.
Mm. Mm.
Unajua hili jambo la kutekwa tekwa watu kwa mujibu wa TLS kwamba watu 83 wametekwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukijumulisha na mzee Ali Mohamed Kibao Medi ni 84 sasa.
Mm. Ndio.
Aunde tu rais, tumuombe aunde, Mheshimiwa Rais Dr.
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan aunde tume ya kijaji ili tatizo hili
Mm. Mm. Lipate ufumbuzi.
lipate ufumbuzi na watu wawe na imani na serikali yake.
Mm. Mm.
Ndio wito wangu na mimi.
Jaji Manyota.
Mwenyekiti, namalizia kwa kutafakari jambo lile ambalo nilikuwa nimelileta.
Mm. Ndio.
Hivi ni kwa nini polisi wateke?
Mm.
Maana kwa mfano polisi si wanalipwa mshahara.
Ndio.
Hivi polisi anaweza kutoka nyumbani tu akafika ofisini akasaini akawa anawaza tu kwamba naenda kumteka Gadimuya?
Hapana.
Yaani pilika pilika zile zote walizozifanya wachukue bunduki, kwa sababu bunduki zenyewe zinachukuliwa kwa nani?
Mm.
Kwa maandishi na risasi pia, kila kitu kinachukuliwa kwa hivyo zina namba.
Na risasi pia zinafahamika, zina namba. Mm. Ndio.
Pilika pilika zile zote zile kwa maslahi gani?
Mm.
Yaani wao baada ya kukamilisha kwa mfano walivyomuua, yaani wanafaidika kitu gani?
Wanafaidika nini? Mm. Au wanaenda kufanya hivyo kutoka kwa sababu gani?
Hilo sababu ipi?
Au wameagizwa na nani? Kwa sababu wale ni watu wa kufuata amri.
Kwa hiyo yawezekana maana jambazi akienda kuvunja nyumba
Order, amri.
Tunajua
anaiba, akisha toka anatoka na mali.
Mm.
Lakini kitu kingine, mtekaji ambaye ana maslahi ndo wale ambao wanateka hadi kimataifa ipo.
sababu ipo.
Unatekwa, baadaye unaambiwa lete kikomboleo kwamba utuma dola ngapi, sisi tumwachie. Lakini hivyo vitu sasa havifanyiki.
Anatekwa na kufa.
Yaani kundi la watu tu mtoke mnajiorganize, mnatoka na silaha, mnaenda mnamchukua mtu, mnampeleka mahali mnamuua.
Mm.
Alafu mnarudi tu safi. Yaani ndo mnakuwa mmenufaika nini kwa mfano?
Mm.
Kwa hiyo maswali haya ndo wanapaswa na wao polisi kujiuliza. Kwamba hata kama tutawatuhumu polisi, lakini mimi naamini nyuma ya polisi
Mm.
Kuna kitu.
kuna watu. Nakushukuru mwenyekiti.
Masai.
Hatuwatuhumu polisi, ila polisi hawezi kukwepa kwenye hizi lawama, kwa sababu
Mm.
Kwani mbona umejitoa tena?
cha kwanza sijajitoa Manyota,
Shaogopa tayari.
Ndio.
usinilishi tonge bana.
Ndio.
Yaani kwamba hawawezi kujiondoa kwenye hili, ila sisi hatuwalaumu kwa sababu hatujathibitisha kwamba ni wao.
Mm.
Ila kuna kitu kingine ambacho lazima kichunguzwe.
Mm.
Hivi hao polisi ambao labda wameachishwa kazi, wako tu mtaani, kuna watu tena wanawafuatilia labda kwa wajua nini wanafanya nje ya pale, kwa sababu yes,
Mm. Ah, wale wanaofukuzwa kazi, wanaosimamishwa kwa utovu wa nidhamu, vitu kama hivyo.
yes,
Okay.
kwamba wako mtaani, tunaishi nao, lakini maisha yao yakoje?
Mm. Mm. Ila wana mafunzo ya kijeshi.
Wana mafunzo ya kijeshi, wanajua kila kitu na wanajua jeshi la polisi mbinu zake.
Mm. Mm. Ila silaha wanaachaga kule kule. Mm.
Aondoke na silaha lakini.
Hawaondoki na silaha.
Sawa, nasema kwa sababu kuna
Na pingu aondoke nao.
Anapingwa au wanaacha kule.
Na pingu pia waondoke nayo.
hawaondoki, lakini tunasema kwamba yawezekana wakatumika, kwa sababu akishatumika mimi namjua kwamba huyu kastaafu au kafukuzwa au yupo, kwa sababu yeye anaweza akawa na linki.
Mm. Mm.
Sababu sio kwamba polisi wote ni wabaya, lakini kuna polisi mpaka sasa hivi wapo labda kwenye eneo lao la kazi, lakini sio waaminifu hivyo tunavyotaka sisi.
Mm. Mm.
Inawezekana wana mambo yao binafsi wakawatumia hao ambao wako kule, kwamba bana, mimi na uwezo wa kupata hivi vitu vyote na nikakukabidhi wewe, kafanye 1 2 3, kwa sababu tayari uko nje ya mchezo, ni rahisi haya mambo yakaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingine ambavyo tusisahau sana, tukalala usingizi tukaamini tu kila siku jeshi la polisi wanafanya, lakini kumbe jeshi la polisi ambao hawapo tena ndani ya jeshi la polisi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tuviangalie hivyo pia.
Asante sana. Nataka niku